Pale PCEA Mwiki, wakora wamekuja kupiga wamama na watoto na sisi kanisani. Mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Tumeenda pale PCEA Kariobangi, unasikia? Watu wamepigwa kanisani na tear gas na polisi, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Pale ACK Witima Church Othaya, maofisa 12 ya polisi wamekuja na Land Rover, Land Cruiser mbili, wamekuja na AK-47, wamekuja na tear gas, wamepiga watu kanisani risasi, wamepiga tear gas. Watu wameanza kusema, "Kwani hii maneno Ruto walifanya huko Kiambaa imerudi tena?" Mimi sio mimi nimefufua kidonda. William Ruto na Murkomen ndio wamefufua hii kidonda. Wakitaka ipoe, hapana, lazima sisi tuongee.
Unaposema yeye ni muuaji, wewe ni kiongozi.
Mimi nakuuliza, mimi nakuuliza, hiyo watu walikuwa Kiambaa waliuawa ama kuuawa?
Ushahidi kwamba yeye
Nani aliuawa?
Mimi nauliza, waliuawa ama kuuawa?
Waliuawa.
Hiyo ni mauaji, si mauaji?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza.
Unaposema president je, uko na evidence alifanya hiyo
Ngoja, ngoja. Mimi nasema, mimi nasema, hii watoto wamepigwa risasi, na amesema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Nani amesema? Nani amesema watu wapigwe risasi kwa mguu?
No, tunasema ya
Ngoja, wacha hii yote mauaji ni mauaji. Na hii maneno ndio imefufua mambo ya Kiambaa. Kama wanataka hii mambo ya Kiambaa ipoe, wawache kuua watoto. Wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Wawache kutuma wauaji kanisani kuua watoto na akina mama. Unasikia? Hawa wenye usalama, akina Murkomen na wengine, ndio wamefufua hii debate. Na hii debate haitaisha. Hii debate itaisha wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa. Wakishikwa, serikali ijiondoe. Watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana. Polisi walionekana. Lazima sisi tutakumbuka ile ilifanyika. Unajua kitu ikifanyika ambayo inafanana na kitu ilifanyika 20 years ago, lazima ukumbuke ile ilifanyika wakati ule.
Alafu Riggy G, wacha bado turudi mambo ya Rift Valley. Ikiwa umesema